Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe siri ya Biblia, mbinu ya kupata kitu chochote na kuweza kuiona neema ya Mungu ikimwagika kwenye maisha yako. Watu wengi huwa tunahitaji Mungu aonekane na alete matokeo makubwa, lakini huwa hatujui password ya kuweza kutupa chochote tunachokihitaji hapa duniani. Leo nataka usome hili neno kutoka Warumi sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba Warumi 14 anakuambia, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani atakula vyote. Unasikia hicho kitu? Mtu mmoja anayo imani atakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau yule asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu yule alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Sasa ili Mungu akukubali ni njia pekee ya kupandisha kiwango chako cha imani. Ukiwa na imani utakula mboga zote, utakula chochote unachokihitaji. Lakini kama hauna imani, ndugu yangu, utakula mboga moja tu. Maisha yako lazima uchague. Je, unataka majibu yote 100% kutoka kwa Mungu? Leo ukianza kutengeneza uhakika wako, kutoogopa watu wanaokuzunguka, kutoogopa mazingira yanayokuzunguka, kutoogopa vitu vinavyokutishia, kutoogopa udhaifu wa mwili ulionao, kutoogopa kile kitu ambacho kiko ndani yako, hofu iliyoko ndani yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unao uwezo wa kuwa bilionea. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unao uwezo wa kuwa mwanasiasa mkubwa hapa duniani. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, unao uwezo wa kuwa rais wa nchi hii. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, unao uwezo wa kuwa mtumishi mkubwa hapa duniani. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, unao uwezo wa kuwa lecturer mkubwa na mtu maarufu sana hapa duniani. Iwe ni usanii, unaweza. Maisha yako usijicondition kwa kujiona mdogo. Maisha yako usijicondition kwa kuhisi kwamba wewe haujazaliwa kuwa na baraka ya Mungu. Kila mwanadamu yeyote amepewa karama. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuichochea ile karama iliyoko ndani yako kwa kutoogopa chochote hapa duniani. Hofu ni adui wa mafanikio. Hofu ni adui wa kustawi. Hofu ni adui wa kupata chochote muda wote, saa yoyote hapa duniani. Na hofu ni kitu ambacho sio halisia, ila tunakipa nguvu na kukiona kama kinakuja kutuua. Lakini leo nataka nikwambie, kile kitu unachokiogopa leo, anza kukiondoa, alafu uone kama kitakuwa. Hakitokuwa. Hofu inatengenezwa na fikra zetu wenyewe, na kile kitu tunachokitengeneza cha kutuogopesha tunakipa nafasi. Kwa hiyo shetani anakuja kwa njia hiyo ya mawazo na fikra zetu wenyewe, kwa kujitengenezea vifungo wenyewe na kuhisi kwamba kile kitu tunachokiogopa kipo na kinatenda kazi, na kwa sababu tumekijenga kwa fikra zetu, basi kile kitu kinaanza kutembea kwenye maisha yetu. Magonjwa unayopitia ni matokeo ya fikra zako baada ya kuwa mdhaifu kwenye kufikiria. Matatizo unayopitia, kudhulumiwa unakopitia, kuibiwa unakopitia, kukosa mafanikio ni kulingana kwamba fikra zako kuna namna fulani ulitengeneza hofu na mashaka. Kwa hiyo yale mashaka yakatengeneza hali ya hatari ambayo inakutesa mpaka leo. Lakini hiyo hiyo hali ya hatari una uwezo wa kuiondoa kwa kutengeneza tena fikra mpya za Kristo ambazo zinasimamia neno na kutengeneza uhakika na njia isiyoteteleka kwenye maisha yako. Ni kweli umelia muda mrefu, lakini leo jawabu lipo. Ni kweli umeteseka kwa muda mrefu, lakini leo Yesu Kristo ndo njia pekee na uzima. Leo ukiliamini neno litabadili historia ya maisha yako. Nataka leo nikwambie kwamba hautokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17, na mimi ninachokitamka leo, biashara yako haitokufa, maisha yako hayatokufa, watoto wako hawatokufa, imani yako haitokufa, kumtegemea Mungu ndani yako hakutokufa, na chochote kile ambacho ulikuwa na mashaka nacho kitaanza kuwa na mashaka juu yako. Chenyewe hofu uliyokuwa nayo itaanza kuwa na hofu yenyewe. Changamoto zilizokuwa zinakusumbua zitakuwa ni changamoto zenyewe kwa zenyewe, na chochote kilichokutesa kitaanza Chenyewe, lakini wewe Mungu ataanza kuonekana kwenye maisha yako. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, leo lazima Roho Mtakatifu utamwona kwa macho akitenda jambo kwenye maisha yako. Umezaliwa na umepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yako. Usiogope kumwambia Roho Mtakatifu nakupenda. Usiogope kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Usiogope kumwambia Roho Mtakatifu niongoze. Usiogope kumwambia Roho Mtakatifu I love you so much. Nataka nikupe uhakika, wewe sio mtu wa kawaida hapa duniani. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Imani yako leo nataka nikwambie imekuokoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.